Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Suratu Shura aya ya 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya yeye hafananishwi na kitu chochote kile. Wa huwa as-sami'ul basir, na vile vile Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kusikia na vile vile ni mwenye kuona. Ndugu zangu, tunaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala sami'un, ni mwenye kusikia, hatukusudii ni kama hivi tunavyosikia sisi. Yani tunavyosikia sisi ni tofauti na anavyosikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Laisa kamithlihi shay, hakika ya yeye hafananishwi na kitu chochote. Huwa yabsiru, anaona, lakini laisa kama nabsiru, haoni kama tunavyoona sisi. Limadha? Kwa sababu gani? Liannahu laisa kamithlihi shay, hakika ya yeye hafananishwi na kitu chochote. Allahu akbar. Ndugu zangu, tukitaka kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, tusimfananishe na kitu chochote kile. Hapo ndio itakuwa tumemtambua Mungu. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Unapomfananisha Mungu na kitu chochote katika huu ulimwengu, utakuwa umemkosea, utakuwa umepinga maneno yake anayosema laisa kamithlihi shay, hafananishwi na kitu chochote kile. Allahu akbar. Sasa hivi ndugu zangu, kumejaa majanga makubwa ya Waislamu ambao hawana utambuzi mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumfananisha pasi na kujitambua kwamba wao wanamfananisha. Katika maneno ambayo yanatembea mitaani, watu wanasema na Waislamu wanasema kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu, Mwenyezi Mungu yupo katika arshi, ala la arshi stawa, yupo katika arshi, katika kiti cha enzi. La hasha, aya hiyo haitafsiriwi hivyo. Ukisema Mungu yupo katika kiti cha enzi, Mungu yupo juu, ni kwamba umemfananisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Umemsifu, yani itakuwa umempa sifa ambayo Mwenyezi Mungu hasifiwi kwayo. Mwenyezi Mungu hasifiwi na sehemu, kwamba ana sehemu, kwamba yupo ndo amekaa kwenye kiti. Hapana. Mwenyezi Mungu huwa fi kulli makan, yeye yupo katika kila sehemu. Angalia maneno mazuri haya kutoka kwa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, anapomzungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hasifiki na hizi sifa ambazo tutazitaja katika maneno yake mazuri. Kutoka kwa Imamu Ali bin Abi Talib annahu qala, amesema inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala mtukufu, la yusafu bizamanin, hakika ya Mungu hasifiwi kwa zamani, kwa nyakati maalumu, kwamba kuna wakati fulani Mungu yupo na wakati fulani hayupo, wakati fulani la. Mwenyezi Mungu hasifiki na sifa hiyo. Wa makanin, na vile vile Mwenyezi Mungu hasifiki na sehemu, kwamba Mwenyezi Mungu yo labda yuko mbinguni au Mwenyezi Mungu labda sijui yuko wapi. Hasifiki na sehemu. Mwenyezi Mungu hana sehemu, hakika ya yeye yupo kila sehemu. Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu. Ndugu zangu, ukisema Mwenyezi Mungu yupo mbinguni ni kwamba ardhini hayupo. Ukisema Mwenyezi Mungu yupo mashariki ni kwamba magharibi hayupo. Ukisema Mwenyezi Mungu yupo magharibi ni kwamba mashariki hayupo. Kwa hivyo innahu, hakika yeye, la yuswafu bimakanin, hasifiki na sifa ya sehemu, kwamba yupo sehemu. La hasha, Mwenyezi Mungu hana sehemu maalumu, yupo kila sehemu, ametawala ulimwengu mzima. Lakini sio hivyo tu, inna Allaha subhanahu wa ta'ala mawjud, yupo karibu yako.
Mwenyezi Mungu yupo pembezoni mwako, Mwenyezi Mungu yupo karibu yako, sio kama unavyodhani. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu yupo karibu yako, sio kama unavyodhani ndugu yangu, sio kama unavyodhani. Lakini riwaya inaendelea, hasifiki Mwenyezi Mungu anasema wala harakatin, na haraka pia yoyote. Lakini hasifiki Mwenyezi Mungu wala intiqal, na kuhamahama. Leo yupo huku, kesho yupo huku, leo yupo huku, kesho yupo huku. Hasifiki wala sukun, pia hasifiki na sukun Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wengi sisi tunadondoka katika makosa kwa kumsifu Mwenyezi Mungu kwamba yuko mbinguni. Mnapoona watu wananyanyua mikono hivi, mnajua moja kwa moja kwamba tunamuomba hivi Mungu kwa sababu yuko mbinguni. La hasha, ndugu zangu, Mungu hayupo mbinguni wala hayupo magharibi wala mashariki wala ardhini wala wapi. Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu. Mwenyezi Mungu yupo karibu yako, sio kama unavyodhani. Allahu Akbar. Unakuja unamkuta muhabi, ukimwambia Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu, anakuja anakuuliza swali, je, yupo chooni? Allahu Akbar. La yusalu hadha sual. Kuna baadhi ya maswali ndugu zangu hayaulizwagi. Ndio maana tunasema idha tamma al-aqlu naqasa al-kalamu, akili ikitimia maneno yatapungua. Hutoweza kuuliza uliza maswali ambayo hayaeleweki eleweki. Ukitaka kumjua mwanadamu akili yake iko vizuri, muangalie katika maneno yake. Kwa nini wewe unauliza Mwenyezi Mungu yupo chooni? Ni kwamba akili yako haipo timamu. Kwa nini unauliza hilo swali? Lakini jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu. Imamu Ali anatufunza. Sasa Mwenyezi Mungu hasifiki na zamani wala na sehemu wala na haraka wala na intikal wala na sukun, bal huwa khaliqu zaman, bali yeye ndio ameiumba hiyo nyakati. Huo wakati Mungu ndio ameuumba. Kabla hauja kuwa wakati, Mwenyezi Mungu ndio akauumba ukawa ni wakati. Bal huwa khaliqul makan, yeye ndio ameiumba hiyo sehemu. Kabla haija kuwa sehemu, Mwenyezi Mungu akaitengeneza ikawa sehemu. Je, ukisema Mungu yuko katika sehemu, kabla ya kuwa sehemu, Mwenyezi Mungu alikuwa yupo katika sehemu gani? Alikuwa yupo katika sehemu gani? Na ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu asifiki na sehemu, kwa sababu yeye ndio kaiumba sehemu. Yeye ndio khalaqal makan, ameumba sehemu na ameumba sukun. Allahu Akbar. Subhanahu wa ta'ala amma yaqulu dhalimuna uluwan kabira. Utakasifu wa Mwenyezi Mungu upo kwake. Kwa wale ambao wanamzushia Mwenyezi Mungu madhalim, wanasema Mwenyezi Mungu ana sehemu, wanampa sifa asizokuwa nazo. Hakika hiyo ni uluwan kabira, ni uluwi iliyokuwa kubwa mno. Lakini ndugu zangu, kuna kisa kizuri hapa, kuna kisa kizuri hapa. Naomba tukisome hichi kisa ili tupate mafunzo ndani yake. As-sahabiyun jalil, sahaba mzuri huyu, mkubwa mtukufu, sahaba min al-ashab, sahaba miongoni mwa masahaba. Sitaki nitaje jina lake, lakini nitakuelekeza ukasome kitabu fulani, hicho kitabu ndio utapata jina lake. Na kuomba uende ukasome katika kitabu Al-Kullu Yasalu wa Aliyu Yujibu. Kasome hicho kitabu, ambacho kitabu hicho muallifu wake ni Hisham Al-Qatit Al-Haidari, ndio mwenye hicho kitabu. Kasome hicho kitabu ndio utakipata hichi kisa kinachomuelezea Mungu. Sahaba huyu katika asri yake, katika zama zake, siku moja alijiwa na Mayahudi. Mayahudi walikuja kumuuliza swali. Walipofika kwake wakamwambia, anta khalifa, wewe ndio khalifa wa Bwana Mtume Muhammad hadhihi al-umma, wewe ndio khalifa wa huu umma, wewe ndio khalifa baada ya Bwana Mtume Muhammad. Qala naam, akasema ndiyo. Faqala alyahud, Yahudi akamwambia, inna najidu fi taurati anna khulafa al-anbiya a'lamu umamihim, hakika ya sisi tunapata katika Taurati kwamba makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad wana elimu sana katika umma zao, katika watu wao, katika sehemu ambazo wanaishi. Fakhbirni anillahi ta'ala aina huwa. Allahu akbar. Kuna baadhi ya watu wakiulizwa Mungu yuko wapi, wanajibu moja kwa moja yuko mbinguni. Ndio kilichotokea hapa. Sahaba huyu anaulizwa yuko wapi Mungu, ahuwa fi samaa au fil ardhi, je, Mungu yuko mbinguni au yupo ardhini? Sahaba huyu akasema, faqala sahabiyun jalil, akasema huyu sahaba, huwa fi samaa ala al-arshi, yupo mbinguni juu ya arshi huko. Na ndio watu wengi wanajibu hivyo ndugu zangu. Kiulizwa Mungu yuko wapi, yuko juu ala al-arshi, yuko katika kiti cha enzi. Allahu akbar. Mungu yupo juu. Kwa sababu mnaona watu wakiomba dua hivi wananyosha mikono hivi ndio mnajua Mungu yuko juu. Hapana. Wa fi samai rizqukum wama tuadun, na huko mbinguni ndipo riziki zenu zinapotoka. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani. Kwa hivyo tunaponyoosha mikono hivi tunaomba dua, hatumaanishi kwamba Mungu yuko juu. La hasha. Huko juu ndiyo kuna riziki zetu ambazo zinashuka, ndio maana tunanyoosha mikono hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hayupo juu. Sahabiyun jalilun faqal Allahu fi sama, Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Allahu akbar. Faqala alyahud faara al-ardha khaliyatan minhu. Allahu akbar. Na naona katika hii ardhi Mwenyezi Mungu hayupo, khalia, hakuna Mungu. Kama yuko mbinguni basi kwenye hii ardhi hayupo. Allahu akbar. Wa arahu ala hadha alqawl fi makani duna makan. Allahu akbar. Ninaona hii kauli Mwenyezi Mungu yuko sehemu fulani afu sehemu fulani hayupo. Faqala as-sahabi hadha kalamu zanadiqa. Allahu akbar. Haya ni maneno ya mazanadiqa. Kakasirika huyu, akamwambia toka hapa pembezo, toka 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 karibu yangu, wa illa aktuluka, nitakuua. Allahu akbar. Moja kwa moja akamwambia moja kwa moja nitakuua. Allahu akbar. Allahu akbar. Fabadaa yastahziuna bilislam, Mayahudi wakaanza kuucheza shere Uislamu, wakaona Uislamu hakuna watu wenye elimu. Kiongozi baada ya mtume anajibu anasema Mungu yuko mbinguni. Wakaanza kuucheza shere Uislamu. Allahu akbar. Moja kwa moja Ali bin Abi Talib akawageukia. Ali bin Abi Talib, babu ilmi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango wa elimu ya mtume. Imamu Ali bin Abi Talib, kaannani arahu, kama vile ninamuona anawageukia Mayahudi, anataka awaelezee aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya riwaya nyingine zinasema Abbas, baadhi ya riwaya ndio alikimbia haraka haraka kwenda kumuita Ali bin Abi Talib akaja kujibu maswali. Baadhi ya riwaya. Riwaya nyingine zinasema alikuwepo hapo hapo akaanza kujibu, lakini akawaambiaje? Saluni kabla an tafqiduni. Allahu akbar, niulizeni kabla hamjanikosa. Yupo amekaa anasubiri maswali. Akaulizwa akaanza kujibu Ali bin Abi Talib. Allahu akbar. Faqala Ali bin Abi Talib, inna naqulu inna Allaha azza wa jalla ayyana al-aina fala aina la. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo ameitengeneza hiyo aina. Mwenyezi Mungu la yusalu an aina walakinahu ayyana al-aina qabla an yakuna aina. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu haulizwi, hili swali haliulizwi kwamba Mungu yuko wapi. Kwa sababu gani? Huwa ayyana al-aina, yeye ndio ameiweka hiyo aina, kabla an yakuna aina, kabla haijakuwa aina. Allahu akbar. Hiyo ndio elimu ya Imamu Ali. Wengine wakasema Mungu yuko mbinguni, fi sama. Ali anawaambia hiyo aina hiyo halikuwa haipo, Mwenyezi Mungu ndio akaitengeneza ikawepo. Wakayyafa alkaifa kabla an yakuna kaifa. Allahu akbar. Hiyo kaifa Mwenyezi Mungu ukiulizwa hili swali unamuuliza Mwenyezi Mungu kaifa huwa, yuko vipi vipi? Unataka umfananishe na Mungu na kitu eh? Kwa hiyo haliulizwi hili swali kaifa huwa, yuko vipi? Li'annahu, kwa sababu yeye kayyafa alkaifa kabla an yakuna kaifa, Yeye ndo ameiweka hiyo kaifa kabla haijakuwa kaifa. Maneno mazito ya Imamu Ali. Fahuwa fi kulli makan bighairi mumarasatin wala mujawaratin yahitu ilman bima fiha. Ali bin Abi Talib akawahabarisha sasa yaliyomo katika vitabu vyao, akawahabarisha yaliyomo ndani ya vitabu vyao. Wakastaajabika elimu ya Imamu Ali. Huyo ndiyo mlango wa elimu. Mwenyewe Bwana Mtume anamwambia, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha faman arada alilma falyatiha min babiha. Allahu akbar! Mimi ndiyo mji wa elimu na Ali ndo mlango wake. Mwenye kuitaka elimu basi apite mlangoni ndo anifuate mimi. Huyo ndio Ali, babu ilmi nabii. Akawahabarisha yaliyomo katika vitabu vyao. Baada ya hapo, angalia maneno walioyasema. Yahudi huyu akasemaje? Akasema, ushhidu anna hadha huwa alhaq, nashuhudia kwamba hii ndiyo haki. Wa annaka ahaqu bimaqami nabiyik, na wewe ndio unastahiki kwa hii sehemu ya nabii wako na mtume wako. Mimman istaula alaihi, kwa wale ambao wamekaa nafasi hiyo hawastahiki, wewe ndio unastahiki. Ndugu zangu, maneno hayo utayapata katika kitabu Alkullu Yasalu wa Aliyun Yujibu, ambacho kitabu hicho mwandishi wake ni Hisham Alu Qatit al-Haidari, ndio mwandishi wa hicho kitabu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.